Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumerudi tena katika kuendelea na darsa yetu ya kusoma kitabu hichi cha Intabih Dinuka fi Khatar, ikiwa leo tuko katika kikao chetu cha tatu. Katika darsa iliyopita tulikoma katika vilma viwili vya mwisho, kalmujassimati wal mushabbihati. Hapo ndipo tulipokoma, ingawaja katika kutoa maelezo yetu hatukumaliza kulingana na yale ambayo tulikuwa tumeandaa. Tulikuwa tumeandaa baadhi ya nukta zinazohusiana na maelezo ya kwa nini sisi twasema kwamba hawa ndugu zetu mawahabi ni mujassima, na tukaeleza mujassima maana yake ni kundi la watu ambalo linampatia Mwenyezi Mungu jism, kiwiliwili, lampatia Mwenyezi Mungu umbile, lampatia Mwenyezi Mungu viungo. Tukaeleza ya kwamba asli ya mpaka sisi kuwaambia wao nyinyi ni mujassima, nyinyi munachokiabudu kina umbile, munachokiabudu kina viungo, nyinyi ni mushabbiha, mwamfananisha Mwenyezi Mungu, munachokiabudu chafanana na kiumbe, munachokiabudu chafanana na mwanadamu. Mpaka tukafika kuwaambia hivyo, asli yake ni kwamba ni masala ya nususu as-sifat, nafsi zinazozungumzia sifa za nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nafsi hizi ikiwa ni nafsi zinazozungumza dhatullah, dhati ya Mwenyezi Mungu, au ni nafsi zinazozungumzia af'alullah, vitendo vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Zote sampuli mbili, nafsi zinazozungumzia dhatuhu subhana na nafsi zinazozungumzia af'aluhu subhana, nusus hizi zote wamezichukua wakasema ni katika muhkamat, si katika mutashabihat. Wakati wanazuoni wa ahlusunnati wal jamaa wamezichukua wakazifanya ni katika mutashabihat, si katika nini? Muhkamat. Na tukatoa ushahidi wa wanazuoni wao wanaosema kwamba hizi nafsi za sifa za Allah ni katika muhkamat. Tukatoa baadhi ya ushahidi, ikabakia kuthibitisha kwetu, je, wako wanazuoni kwetu waliosema ya kwamba nafsi hizi ni katika mutashabihat? Palibakia mahali hapa, lakini sitaki kupaingilia mahali hapa kwanza, kwa sababu nachelea. Nikipaanza mahali hapa twaweza tukakosa kusoma chochote, hivyo tutasoma kwanza, kisha alafu tukifika pale ambapo twaona hapa kwa leo yatosha, sasa tutarudi katika nukta hii ya kuelezea Baadhi ya wanazuoni wetu wa ahlusunnati wal jamaa wakubwa wakubwa wanaosema kwamba nususu sifati si katika muhkamati bali ni katika nini? Mutashabihat, ili mupate kunukuu hizo kama ushahidi wa hiyo nukta. Na pia tutaongeza baadhi ya wanazuoni ambao wamfuata Ibn Taymiyyah, ambao wana fikra ya kiwahabi, lakini hata wao pia wanaona nususu sifati ni katika mutashabihat, wamemkhalifu shekhe lao hapo. Sasa nukta hii inshallah tutaimalizia mwisho. Leo tupatilize kusoma kwa sababu darsa iliyopita tulisoma tu kidogo. Sasa swali ambalo tuendelea nalo ni swali la pili ambalo lilisema kaifa yaqwa al-imanu, vipi hupata nguvu imani. Katika swali hili ndio tumefika kalmujassimati walmushabbiha. Tuanza sasa hapo mbele yake. Walaqad amarana alhaqu, na hakika ametuamrisha sisi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, aliyevilizana na aliyetukuka. Mwenyezi Mungu ametuamrisha nini? Bililmi lyaqiniyi, kwa elimu ya yaqini, bi anna la ilaha, ya kwamba hakuna jinsi ya Mola, fi hadha alkauni, katika huu ulimwengu, illa huwa, isipokuwa yeye tabaraka wa taala, aliyevilizana na aliyetukuka. Mwenyezi Mungu ametuamrisha, tena ametuamrisha kuwa tuwe na ilmu lyaqin. Wajua ilmu lyaqin? Ilmu lyaqin ni vile kukijua kitu mpaka ikawa huna wasiwasi nacho kabisa. Yani hakuna mtu ataweza kuja kukuviringa akwambie kitu tofauti. Ushaona vile ambavyo wewe walijua kala moto. Kuna mtu aweza kuja siku moja akakwambia kala moto aliunguzi, na wewe ukaenda ukalishika. Akwambia kala moto alichomi, ni stori za watu tu, waweza kulishika. Yuko mtu aweza kukubadilisha ubongo wako ukamkubalia kwamba kala moto halichomi, eti ukalishika. Naam. Yuko mtu aweza kukueleza wewe kwamba bahari haina maji ya chumvi, stori za watu tu, mineral water. Yuko mtu aweza kukuletea habari hizo na wewe ukamwelewa. Una yakini kwamba kaa la moto la choma, ndivyo ama sivyo? Una ilmu yaqini kwamba maji ya bahari yana chumvi. Sasa na ndivyo uwe na ilmu yaqini kwamba hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa nani huyo? Allah. Uwe na ilmu yaqini hiyo hiyo, isiwezekane atokee mtu kuja kukuviringa akili yako, kuja kukuletea maneno na wewe ukamkubalia kwamba yawezekana bana ikawa yuko mwingine. La, watakaniwa uwe na ilmu yaqin kwamba hakuna Mungu katika huu ulimwengu isipokuwa Allah. Na tunaposema ulimwengu wenyewe wanazuoni watuambia kullu ma siwa Allah, kila ambacho si Allah ni katika nini hicho ulimwengu. Kwa hiyo hakuna katika ulimwengu mzima wa majini, wa binadamu, ulimwengu wa juu, ulimwengu wa chini, chenye kuabudiwa isipokuwa nani huyo? Allah. Mungu ametuamrisha hivyo. Wa an la nafi'a, na tuwe na elimu ya yakini pia vile vile. Wa an, na kwamba la nafi'a, hapana jinsi ya mwenye kunufaisha, wala dharra, na wala hapana jinsi ya mwenye kudhuru isipokuwa ni nani? Jibu lake hapo Allah. Uwe na yakini hiyo pia. Wala mu'tiya, na wala hapana jinsi. Zote hizo la ni nafiatun liljinsi, kwa hiyo huwezi kutafsiri ila lazima utie jinsi. La mu'tiya, hapana jinsi ya mwenye kupeana, wala mania, wala hapana jinsi ya mwenye kuzuia, illa Allahu, isipokuwa nani huyo? Allah subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye, wa taala, na aliyetukuka. Na wewe hauwezi ukafikia kuyajua haya yote kama bado hujasoma Ilmu at-tauhid. Kama bado hujasoma tauhid, wallahi utatweshea katika ulimwengu wako, utakuwa umechanganyikiwa, uko 50-50. Ukipatwa na jambo wafikiria jambo hili litatuliwe na Allah ama litatuliwe na mganga, yaani uko 50-50, nde kwa mganga ama nimlilie Allah, kwa sababu tauhid mtu hana. Angekuwa na tauhid thabiti, angejua kwamba hakuna mwenye kunufaisha wala hakuna mwenye kudhuru, hakuna mwenye kupeana wala hakuna mwenye kuzuia isipokuwa nani huyo? Allah. Mtu angelimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ili imani yako ipate nguvu, tuko katika swali hilo sisi, kaifa yaqwal iman. Ili imani yako ipate nguvu ni lazima uwe na ilmu yaqin ya kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah, hakuna mwenye kunufaisha wala mwenye kudhuru isipokuwa Allah, hakuna mwenye kupeana wala mwenye kuzuia isipokuwa nani? Allah, na mengineo pia. Haya, wa mimma, na miongoni mwa yale ambayo kwamba yaj'alu al-imana yaqwa, yataifanya imani iwe na nguvu. Miongoni mwa mambo yatakayofanya imani yako iwe na nguvu, aidan vile vile, atafakkuru ni kufikiria, fi makhluqati llahi, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vilivyoumbwa. Makhluqati ni vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kile kitendo cha kuketi ukakiangalia kilichoumbwa na Allah, kisha ukawa wafikiria ule uumbaji wa Allah, utaweza kuipa nguvu imani yako. Liqaulihi ta'ala, kwa neno la Mwenyezi Mungu alotukuka. Tunapokwambia ufikirie vilivyoumbwa na Mungu ni kwa sababu kuna aya yatuamrisha hivyo. Aya gani hiyo? Ni aya hizo zinazofuatia za Suratul Ghashiya. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Afala yanzuruna ila al-ibili, je, hawatizami kumtizama ngamia? Mungu yatuamrisha tufanye nini? Kumtizama tu? Manake mtizame kisha utambue utendakazi wa Mwenyezi Mungu, imani yako ifanye nini? Iongezeke. Afala yanzuruna, je, hawatizami ila al-ibili, kumtizama ngamia, kaifa khuliqat, vipi ameumbwa. Tizame ngamia alivyoumbwa, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Wa ila samai, na je hawatizami kuzitizama mbingu, kaifa rufiat, vipi zimeangatishwa, yani mbingu zimenyanyuliwa, huoni nguzo wewe. Sawa sawa, utaiongeza imani yako, utatambua utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Wa ila aljibali, na hawatizami kuyatizama majabali, kaifa nusibat, vipi yamesimamishwa, yamekitishwa, hayayumbi. Yani nani ambaye ameyakitisha yale majabali mpaka yakawa vile? Imani yako itaongezeka. Wa ila al-ardhi, na je hawatizami kuitizama ardhi, kaifa sutihat, vipi imetandikwa. Hizi aya zilizowekwa hapa sio hizi tu, ziko na nyingine nyingi ambazo zatutaka tutizame utendakazi wa Mwenyezi Mungu, tutizame na tufikirie ili tuweze kutia nguvu imani zetu za kumwamini Mwenyezi Mungu. Wa ghairi dhalika, na nyinginezo zisokuwa hizo, minal ayati, kutokamana na aya al-amirati, zenye kuamrisha, bitafakuri, kufikiria, fi makhluqati llahi, katika vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hiyo aya ni nyingi. Kwa hiyo sampuli za kuongeza iman hapa tumetajiwa baadhi ya sampuli hizo. Kwanza tuliambiwa tusome ilmu tauhid. Pili tumeambiwa hapo tufikirie utendakazi wa nani? Mwenyezi Mungu na alivyoviumba. Tatu, wa alaika, najilazimishe, Bidhikrillahi azza wa jalla, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, ashindieo na atukushieo. Jilazimishe kumtaja Allah mara kwa mara, hatta tatmainna nafsuka, mpaka itulie nafsi yako, bidhikrihi, kwa kumtaja yeye. Mtaje Mungu mara kwa mara mpaka roho yako itulie. Taje Mwenyezi Mungu, mtaje Allah mpaka usikie roho yako yaingia utulivu, wala asikudanganye mtu kama wanavyodanganywa watu wengine. Wakaambiwa, utasikia mtu yuko kwenye mimbar yuwazungumza kwa sababu tu ayakashifu maulidi, yuwazungumza kwa sababu tu aoneshe kwamba maulidi ni kitu kibaya, hakina mpango. Sasa yuaiga kaswida zitolewazo maulidini kwa istihzai, kwa kucheza shere. Mtu utamsikia yuaimba pale Allah Allahu Allah Allahu. Mimi nishawahi kuhudhuria khutba ya Ijumaa msikiti huu mkubwa ulipokuwa wa Mawahabi. Nishahudhuria salatul Jumaa, khatibu aliyokuwa ya khutubu yuko paka leo ana msikiti sasa mjini ya khutubu huko. Aliyokuwa ya khutubu siku hiyo, khutba ni hiyo, yuimba Allah Allahu katika mimbar, kuwathibitishia watu kwamba watu wa maulidini hawa watu hawana mpango. Wakati huo rais ilikuwa nani? Nafikiri ilikuwa president ni Kibaki, nafikiri naam, ni Kibaki. Akawa asema hivi, mwajua maana ya kasida? Ngoja tuseme Kiswahili, Mungu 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 Mungu, alafu wengine nasema Mungu, ili watu waone kumbe watu wasema hivyo tu. Alafu akawa yauliza watu, ukienda kwa Kibaki ukamuita Kibaki akakwambia naam, ukamuita tena Kibaki akakwambia nini? Naam. Yeye ni sema unachoniitia. Wewe ukamuita tena Kibaki akakwambia naam. Ukamuita tena Kibaki akakwambia naam. Asema utafika tatu. Yaani umeita mara kwanza hukusema kitu, umeita mara pili hukusema kitu, utafika mara tatu wewe? Bila shaka maaskari washakuvamia, ushashikwa, ushatiwa ndani kwa kosa la kumuitaita rais bila ya sababu. Sasa alafu ataka afanye hicho kipimo kwamba ukimuita Kibaki mara tatu si utashikwa? Haje ukiwa muita Mungu tu wewe utafanya nini? Wasema tu Allah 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 Allah, utafanywa nini? Yani yochukua kipimo cha kumuita mwanadamu akifananisha na kipimo cha kumtaja nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akishika tasbihi ikiwa yasema Allah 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 Allah, si ndio kumtaja Mwenyezi Mungu? Kwake yeye yamwambia huyo mtu, wewe kwa kufanya hivyo wamkosea adabu Mungu, na mwishowe waweza ukashikwa ukatupwa motoni. Kama vile ule aliomuita Kibaki ameshikwa atatupwa jela, na wewe utashikwa utupwe motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamuita Mungu Allah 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 na humwambii kitu chochote. Kana kwamba kila usemapo Allah ni lazima baadaye iwe una kitu wamwambia nani? Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukisema Allah basi kuna kitu wasema. Hauna cha kumwambia Mungu, hausemi Allah. Hii ndio maana yake. Kana kwamba wewe kila usemapo Allah ni lazima baada yake iwe kuna kitu ulikuwa unataka kumwambia Allah. Kama huna kitu cha kumwambia, haufai kusema nini? Allah, kwa sababu utashikwa utupwe motoni wewe. Si ameshafananisha na Kibaki? Ndio maana ya mazungumzo. Bila kujua, kwa sababu ya chuki za mtu na watu wa maulidi, bila kujua yuwafikia katika kuwakataza watu kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atatoka katika hotuba hiyo akijiambia ya kwamba kumbe mimi nikisema Allah Allah Allah, ikiwa kumuita Kibaki sitofikisha tatu, nitakuwa nishashikwa nishatupwa jela, basi kwa Mungu sifai kumuita nifikishe mbili, kwa sababu pia malaika watanishika wanitupe motoni. Umemzuia mtu kumtaja nani wewe? Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya chuki zako binafsi tu. Mwenyewe umepanda pale, wayahsabuna annahum ala shay'in, mtu yuaona pale akiwa wasema hivyo ndio yuatoa mapointi. Ala innahum humul kadhibun.
Ni urongo tu, hakuna pointi yoyote. Mwenyezi Mungu ni atajwe sana. Wasiomtaja Mwenyezi Mungu ni wanafiki. Mwenyezi Mungu ametuambia wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa nini? Kidogo. Lakini waumini wa kisawasawa hakuna mahali kwenye Qur'an walipoamrishwa kumtaja Mungu ila waliambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi. Sisi na wewe sote twafaa tumtaje Allah hata kama hatuna cha kumwambia. Kule kumtaja Allah tu kwa tuliza nafsi, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kule kumtaja tu uko na tasbihi yako wewe, huna usemalo, ni Allah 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 Allah, kule tu kuleta utulivu katika moyo. Kisha mtu awaambia watu utafika tatu. Yaani maneno ya kijahil kabisa, utafika tatu, maneno gani haya? Kwa hiyo wanaomtaja Mwenyezi Mungu kidogo ni kina nani hao? Wanafiki. Lakini waumini wa kisawasawa, soma Qur'ani popote palipotajwa kuhusu kumdhukuru Allah utapata palitajwa, alafu tukaambiwa mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sasa ukimtaja kwa kando kando Allah Allah, na sisi tukimtaja Allah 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 Allah, zina tofauti gani? Sisi tumeitaja kwa sauti, wewe umeitaja hivi hivi, lakini sote tumemtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ukitaka imani yako iongezeke, miongoni mwa kuipa nguvu imani, kuwa mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na hata nyinyi katika uradi wenu wa alfajiri, mna mahali huwa ni lazima mumtaje Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara 25, si ndio hivyo? Mwasema tu Allah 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 Allah. Hiyo kumbe kwa hao ndugu zetu, kwa mujibu wa yule aliozungumza, kumbe hapo tayari sisi tushashikwa, tushatupwa motoni kwa sababu tumtaja Mungu halafu hatumwambii kitu chochote. Maneno yasiyofaa haya. Muhammad. Tayib. Falaqad qala Allahu, hakika amesema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, aliyevilizana na aliyetukuka, amesema nini? Alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, watatmainnu qulubuhum, na hutulia nyoyo zao, bidhikrillahi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Hutulia nyoyo zao kwa kufanya nini? Kumtaja. Hujambo mambo ya kumuomba hapa, uko masala kumtaja tu. Ala, jua na kutanabahi, bidhikrillahi, kwa huko kumtaja Mwenyezi Mungu, tatmainnul qulubu, hutulia nyoyo. Kwa hiyo mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Twasoma katika salatul Jumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi, halafu wadhkurullaha kathiran, mtaje Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu atajalia utafaulu, la'allakum tuflihun. Taib, nafikiri suala hili la namna ya kuzitia nguvu imani zetu limekamilika. Suala la tatu, madha yadrusu ilmu tauhidi? Madha yadrusu ilmu tauhid, yafundisha nini ilmu tauhid? Hii ilmu tauhidi huwa ndani mwake kwafundishwa vitu kama gani? Wewe ukishaambiwa hivi sasa twakupeleka uende ukasomee kushona, tayari ushajua hapo naenda kudili na uzi na vitambara, si ndio hivyo? Naenda kudili na masindano, hapo ndio tutazungumzia mambo na kushona. Ukiambiwa tuenda kukufundisha mambo na hizi umeme, ushajua nenda kudili na mawaya na maspana na nini, si ndio hivyo? Nini inaitwa nini, screwdriver na vitu vile, mshavijua zile tools zake. Sasa na je, tunaposema ilmu tauhid, humo ndani tutakuwa tuzungumzia vitu gani? Ilmu tauhid yafunza nini? Topic zilizomo humo ndani ni zipi? Yadrusu ilmu tauhidi, yafundisha elimu ya tauhidi umuran thalathatan, mambo matatu. Umuran thalatha, Hiya, mambo matatu yenyewe ni haya. La kwanza, dhatullahi tabaraka wa taala, dhati ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa ni kujua, ni kusoma dhati ya Mwenyezi Mungu. Katika dhati ya Mwenyezi Mungu makusudio ni kusoma nini? Min haithu ma yajibu lahu, min haithu, kutokamana na njeo, ma yajibu lahu, yanayopasa kwake yeye. Yani katika tauhid utasoma ni mambo gani ambayo ni lazima uyaitakidi kwa Mwenyezi Mungu. Walazimika kuitakidi nini wewe kumhusu Allah unayemwabudu? Hicho ni kipengele katika dhatullah. Wama yastahilu alayhi, ni mambo gani ambayo ni muhali juu ya Allah, mambo ambayo hayawezekani Mungu unayemwabudu kuwa nayo. Ndio kipengele cha pili katika hiyo dhatullah. Wama yajuzu fi haqqihi, na yale ambayo yanafaa ni jaiz katika haki ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la kwanza ambalo twalisoma katika ilmu tauhid ni dhatullah. Dhatullah tukusudia nini? Tukusudia mambo matatu. Kwanza, ma yajibu fi haqqihi ta'ala, mambo ambayo ni lazima katika haki ya Allah. Pili, ma yastahilu fi haqqihi ta'ala, mambo ambayo ni muhal, impossible, hayawezekani. Tatu, ma yajuz, mambo ambayo yafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote matatu yako katika kipengele cha kwanza ambacho ni kipengele gani? Dhatullah tabaraka wa Ta'ala. Hichi ndio kitu cha kwanza ambacho huwa tukisoma katika ilmu tauhid. Ndio kusudi unapokuwa wa muabudu Allah, wewe uwe wa muabudu Mungu ambaye wajua yanayolazimu kwake, wajua yasiyowezekana kwake, na wajua mambo ambayo yafaa kwake. Isiwe kuna kitu waitakidi hichi cha lazimu kwa Mungu, kumbe hakifai kamwe kwa Mwenyezi Mungu. Isiwe kuna kitu waitakidi hichi chafaa kwa Mungu, kumbe ni lazima ilikuwa uitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwanza ni lazima tuanze na dhatullah, iwe wa muabudu Mwenyezi Mungu ambaye wajua wewe unachokiabudu, usije ukashtukia hivi waabudu kitu chengine ukidhania kwamba ni Allah, kumbe si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndio kitu cha kwanza ambacho ilmu tauhid yafunza. Kitu cha pili, ba dhatu rusuli, dhati ya mitume, alaihim salamullah, ziwe juu yao, iwe juu yao amani ya Mwenyezi Mungu. Pili, katika tauhid twasoma dhati ya mitume. Makusudio yake ni nini kusoma dhati ya mitume? Ni hiyo hapo, min haithu ma, kutokamana na namna ama kutokamana na njeo ya yale ambayo kwamba yajibu lahum, ya lazimu kwa wao, yapasa. Ni mambo gani ambayo mitume lazima wawe nayo? Mpaka leo mtu akitokeza akisema mimi ni mtume, hata hugeuki kumwangalia, wenda zako, wajua ni mrongo tu, kwa sababu umeshasoma wewe, wajua kwamba ili mtume awe mtume ni lazima awe na jambo hili. Wakati ukimwangalia mtu wamuona kama yani ni mrongo, yani hata hujisumbui kufikiria. Juzi nimeona klipu Zanzibar, kuna mwanamke ametokeza asema yeye ni mtume. Iko hiyo klipu mpaka sasa. Mwanamke asema ni mtume, yeye mwenyewe asema na nitaendelea kushikilia msimamo wangu mpaka nife, kwamba yeye ni nani? Yeye ni mtume. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Wakati mwingine huwa mtu akisema haya maneno atakaniwa achukuliwe kwanza akapimwa akili ni mzima, sababu uko uwezekano mkubwa ikawa huyo mtu si nini mzima, mwenda wazimu. Hauwezi kusema wewe ni mtume. Kama hivi sasa mitume tele, miracle miracle, wapoza wagonjwa. Sijui kwa nini wasubiri, hawendi Makadara pale, watu wakapozwa mara moja. Sio hivyo, watu wapata tabu kuketi labda mwezi mzima, wewe watibiwa tu, hujatoka hospitali, njoo pige ma miracle. Lakini ni warongo.
Sawa sawa. Sasa tunaposema jambo la pili katika tauhid, tusoma dhatu rusul, dhati ya mitume. Nini katika dhati ya mitume? Tusoma kwanza mambo ambayo ni lazima kwa mitume, wama yajuzu fi haqqihim, na yale ambayo yafaa jaiz, yani yafaa mtume kuwa nalo, si tatizo mtume kuwa nalo, yawezekana. Mambo gani ambayo yafaa kwao? Wama yastahilu alaihim, na mambo ambayo ni muhali juu yao. Ni mambo gani kwa mitume haiwezekani wawe nayo? Hili ni jambo la pili ambalo tulisoma katika ilmu tauhid, dhatu rusul, nalo pia lina vipengele vingapi? Vitatu. Yanayofaa ambao ni lazima, ma yajibu fi haqihim, wa ma yajuzu ambao yafaa, wa ma yastahilu, na yale ambayo ni muhali. Kwa hiyo tunaposoma dhatullah tuna vipengele vingapi? Mambo ambayo ni lazima, mambo ambayo yanafaa na mambo ambayo ni muhali. Tunaposoma dhatu rusul, dhati ya mitume, pia pana vipengele vitatu. Vingapi? Vitatu. Mambo ambayo ni lazima, mambo ambayo yanafaa na mambo ambayo hayafai. Hicho ni kipengele cha pili ambacho tutasoma katika ilmu tauhid. Cha tatu na cha mwisho, jim, al-umuru sam'iyatu, mambo yaliyosikiwa. Al-umuru sam'iyatu, mambo yaliyofanya nini? Ni mambo gani yaliyosikiwa? Ai, apendelea. Al-umuru ni mambo, alwajibu ambayo ni lazima, al-imanu biha, kuyaamini. Ai, hatukuifanyisha kazi, kwa hiyo tumeanza tu maneno hapo. Al-umuru alwajibu al-imanu biha ni mambo ambayo kwamba, al-umuru ni mambo, alwajibu ambayo ni lazima, al-imanu biha, kuyaamini mambo hayo, min ghairi an naraha, pasi na kuyaona. Hiyo ndio inayoitwa sam'iyat, mambo ambayo ni lazima kuyaamini hata kama hujafanya nini, hujayaona, lazima muislamu uamini. Tusoma katika ilmu tauhid pia. Mwanaelewa wanazuoni? Kwa hiyo ni lazima uamini, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika kuwasifu waumini amesema mwanzo wa Qur'an, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Halafu baada hapo alladhina yu'minuna bil ghaib. Hao wacha Mungu waliotajwa hudan lilmuttaqin, wacha Mungu hao ambao Qur'ani kwao ni mwongozo na ni uongofu, sifa yao moja ni gani? Alladhina, ni wale ambao yu'minuna bil ghaibi, wanaamini ghaib. Ghaib ni mambo yasiyoonekana, ambao ndo hayo sam'iyat. Kuna yale mambo yaliyotokea karne za nyuma tuliyaona, lakini mtume akitueleza, Qur'ani ikatueleza, lazima tufanye nini sisi? Tuyaamini, hata kama huko nyuma hatukuwa. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu baba yetu Nabii Adam alayhi salam, hatukukuweko, sio hatukukuweko, yani hatukushuhudia jambo hilo kwa macho haya, sio hivyo? Lakini kwa kuwa Qur'ani imetuambia, lazima tuamini. Kuna mambo ambayo kwamba yatakuja tokea mbeleni huko, mambo ya kina Yajuj na Majuj na mengineo yote tele, masoma madrasa tusoma samaiyati, si ndio? Yote ni lazima kuamini. Kwa nini tumeambiwa ni lazima kuamini? Kwa sababu Qur'ani imetuelezea na hadithi za Mtume pia zimefanya nini? Hakuna dini inayokizungumza kiyama na yatakayokuwa kwa ufasaha kama Qur'ani na hadithi za Mtume ambao ni dini ya Uislamu. Zilobakia zijiitazo dini zasema tu kuna kiyama, kuna kiyama, alafu basi. Lakini ukitaka kuelewa akhbari hizo, soma katika Qur'ani, soma katika hadithi za nani? Za Mtume, utapata kujua kwamba haya mambo hayangetokea ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kweli, ameyajuaje? Kwa hiyo katika tauhid mambo tunaoyasoma kifungu cha tatu ni al-umuru sam'iyatu, mambo yalosikiwa. Yapi? Al-umuru alwajibu Al-imanu biha min ghairi an naraha, pasi na kuyaona, hatujayaona kwa macho, lakini ni lazima tufanye nini? Tuyaamini. Mithlu, mfano aljannati wannari, mfano wa pepo na moto. Nani aliyoiona pepo hapa? Nani aliyoona moto katika sisi hapa? Lakini twaamini kwamba pepo iko ama hatuamini? Twaamini moto uko ama hatuamini? Ni katika samaiyat. Twasoma samaiyat iko katika tauhid. Wa adhabil qabri, adhabu ya kaburini, wa naimihi, na starehe za kaburini na neema zake. Lazima uamini kwamba kaburini imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nar. Lazima uamini hilo jambo. Kadhalika wasirati, masala ya sirati, walkauthari, masala ya mto wa Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, walmizani, masala ya mizan. Haya yote hakuna aloyaona, lakini ni lazima kuyaamini, na ndicho kifungu cha tatu ambacho huwa chasomwa katika ilmu gani hiyo? Tauhid. Ila mpaka mwisho, yani endelea ila akhiri. Sasa labda mtu aweza kujiuliza swali hapa, hii kuambiwa tauhid yafunza nini? Lengo la kuwekewa hichi kifungu hapa ni nini? Lengo la hili swali likaekwa hapa, madha yadrusu ilmu tauhid, lengo la kuwekwa ni nini? Kwamba tauhidi yafundisha nini? Si tayari twasoma madrasa twajua yafundisha nini? Kulikuwa na haja gani tena tuwekewe hapa kuambiwa yafundisha nini, wakati aliotuwekea mwenye kitabu hajazifafanua pale katika kipengele cha kwanza cha dhatullah? Si tumesema kuna mambo mangapi? Matatu. Hajafafanua hata moja. Dhatur rusul tumesema pia kuna mambo mangapi pale? Hajafafanua hata moja. Amesema kuna na mambo ambayo ni samiyat, adhabu za kaburi na nini na nini, sio? Hajaeleza hata moja, yani kwa ahadithi na ayati za Qur'an. Sasa kama ilikuwa hayafafanui, hayaelezi, kulikuwa na haja gani atuambie tauhidi yafundisha nini? Mpaka alipotuweka hili swali, tauhidi yafundisha nini ndani, ilikuwa haya atakayotuandikia ayafafanue, ndio tujue hayo mambo ambayo yajibu fi haqihi taala, tuyajue hayo ambayo yastahilu, tuyajue hayo ambayo yajuzu. Ilikuwa afafanue, lakini yeye ametaja tu bila kufafanua. Lengo nini? Lengo sio kutufundisha ilmu tauhid hapa. Lengo ni hii nukta inayokuja mbele, ili kuanzia sasa ufahamu tauhid huwa yazungumzia mambo gani, na ukimsikia mtu yazungumza vitu hivi halafu akasema hapa ni tauhidi, ujue kabisa huyu mtu hatajui kamwe tauhidi huwa yazungumzia kitu gani. No, lengo ni hii nukta ya mbele hapo, tanbihun, uzundushi, twakuzundua hapo. Akhil muslim, ndugu yangu Muislamu, ama ewe ndugu yangu Muislamu, anna masaila alquburi, hakika ama kwamba masala ya kaburi. Masala nini hayo? Kaburi, kwenda kuzuru kaburi, kumwombea Mungu yule aliyoko ndani ya kaburi, kutawassal na huyo aliyoko ndani ya nini? Kaburi. Haya masala haya masailul qubur, masala ya kaburi, kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie huyo aliyoko ndani ya kaburi mambo yake yawe mazuri, kumuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mambo yako kwa baraka za huyo aliyoko ndani ya nini? Kaburi, na mambo mfano hayo yote ambayo yamebandikwa jina yameitwa nini? Masailul qubur. Haya ukimsikia mtu yazungumzia kisha akadai ni katika tauhidi, ni mrongo. Tusome hapa, anna masail alquburi, kwamba masala ya kaburi ama masala ya makaburi, kwa sababu kuburi ni jamu, wama yataallaqu biha, na yanayofungamana nayo. Kuna mambo mingi yanayofungamana na masala ya kaburi, ambayo ndo hayo Istighatha, sijui nini na mengineo mengi. Min ahkamin, kutokamana na hukumu. Masail alquburi wama yataallaqu biha min ahkamin, na hukumu zinazofungamana na masala ya makaburi. Laisat min ilmi tauhidi fi shay'in, laisat, hapana, min ilmi tauhidi, kutokamana na ilmu ya tauhid, fi shay'in, katika chochote, yani hayahusiani lolote na ilmu gani hiyo? Tauhid. Sijui mmefahamu salengo hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia tauhid, yanayosomwa ndani ya tauhid ni mengine, lakini leo kuna kikundi cha watu ambacho huyachukua masala haya wakayatia katika tauhidi kwa jina jipya, wakasema katika masala ya aqida, kwa uzuzu wao. Mwenye kitabu atufungua macho, atuambia nini? Atuambia masala ya makaburi na ahkamu za hayo mambo hayahusiani lolote na ilmu gani hiyo? Ya tauhid. Na hapa ni lazima ufahamu hizi lugha. Ukiambiwa hayahusiani na ilmu ya tauhid, hujaambiwa hayahusiani na tauhid. Kuna lugha mbili tofauti: hayahusiani na tauhid, hayahusiani na elimu ya tauhid. Tofautisha hapa. Ukiambiwa hayahusiani na elimu ya tauhid, ni kwamba huwezi kuyapata yakielezwa katika vitabu vinavyosomesha elimu ya tauhid. Hutoona katika nini Hayatul Islami, Matnu Sanusia, hutoona ndani kuna mlango waeleza masala ya kaburi, kwa sababu kile kitabu kina elimu ya nini hiyo? Ya tauhidi. Kwa hiyo ukiambiwa masala ya kaburi hayahusiani na elimu ya tauhidi, haujaambiwa hayahusiani na tauhidi, yahusiana na tauhidi. Kwa hiyo ukienda kaburini ukifanya shirki zako pale, umeiharibu tauhidi yako. Mtu asiseme lakini mimi nakwenda pale kwenye kaburi kwa sababu masala haya hayahusiani na elimu. Naam, hayahusiani na elimu ya tauhidi, lakini yahusiana na nini? Na tauhidi. Sijui mwanaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo ukifika kwenye kabri ukafanya mambo ya shirki, umeiharibu tauhidi yako. Lakini wewe ulioharibu tauhidi yako, ukija ukishika kitabu cha tauhidi ukisoma hayo masala huko nyuma ulioharibu tauhidi yako, hutoyaona ndani ya hicho kitabu cha elimu ya nini hiyo? Tauhid. Kwa sababu kitabu cha elimu ya tauhidi chaeleza mambo mengine hayo matatu tuliyoyataja, na tauhidi ukiharibu huwezi kusema haya yalikuwa hayana mafungamano na elimu ya tauhid. Hayana mafungamano na elimu ya tauhid, lakini yana mafungamano na nini? Na tauhid. Mmefahamika katika niloeleza? Haya, mwenye kitabu atuambia bal hiya umurun fiqhiyatun, bali hayo ni mambo ya kifiqhi haswa. Yadhkuruha alfuqahau, wanayataja wanazuoni wa fiqhi, fi kutubihimul fiqhiyati, katika vitabu vyao vya kifiqhi. Fi kutubihimul fiqhiyati, katika vitabu vyao vya kinini? Vya kifiqhi. Hauwezi kuyapata katika vitabu vya tauhidi, utapata katika vitabu vya fiqhi. Masala gani hayo? Masala ya makaburi huyapati katika vitabu vya ilmu at-tauhid, utapata katika vitabu vya fiqhi. Lakini tunarejelea tena, haimaanishi mtu akienda ende akafanya mambo yake, kwa sababu yale atakayoyafanya yahusiana na tauhidi yenyewe. Sawa sawa. Haya, na mtu kusoma ilmu tauhid haimaanishi ana tauhid. Waweza ukaisoma ilmu tauhid na ikawa tauhidi hauna. Laweza likachukuliwa jitu kafiri likaletwa likasoma ile ilmu tauhidi ili liwatatize baadhi ya watu wenye imani dhaifu. Sasa kwa kuwa linsoma ilmu ya tauhidi ndio lina tauhidi? Ha? Halina. Kwa hiyo kusoma ilmu ya tauhidi ni kitu chingine na kuwa na tauhidi yenyewe nayo kitu chingine. Haya, wa khairu mithalin ala dhalik, na mfano bora juu ya hilo. Lipi hilo? Hilo la kwamba masala ya makaburi huyapati katika ilmu tauhid, utayapata katika vitabu vya nini? Vya fiqh. Mfano bora kitabu al-Ummi, ni kitabu cha al-Umm Cha Imam Shafi, lilimam Shafi'i imeandikwa. Cha nani huyo? Imam Shafi, kitabu chake Al-Umm, kitabu maarufu cha kwanza kukitunga. Ni mfano mzuri. Kachukua kitabu cha Al-Umm, sawa sawa, utaona masala ya makaburi yako kando, hayako katika masala ya nini? Ya tauhidi. Na kitabu cha Al-Umm ni kitabu cha fiqh. Tumeelewana? Al-Umm ni kitabu cha nini? Cha fiqh, si kitabu cha aqida. Sasa Imam Shafi kuyaweka katika kitabu cha fiqh ni ishara wazi ya kwamba masala haya hayatajwi katika ilmu tauhidi, bali yatajwa katika ilmu fiqh. Wa kitabu Al-Mughni, na kitabu cha pili hicho mtu apiga mifano, Al-Mughni libni Qudamah al-Maqdisi, ya Ibn Qudamah al-Maqdisi. Kwa mfano hichi kitabu cha nyuma cha Al-Umm mimi nacho nyumbani, tukitaka naweza mletea athibitishe. Al-Mughni hii ya Ibn Qudama ziko hapa maktaba. Kwa wale ambao mwingia maktaba mkisafisha safisha mtakuwa mshaziona, ziko pale juzuu tele za Al-Mughni ya Ibn Qudama ziko hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo ni mifano tumekupigia ya kukujulisha ya kwamba vitabu vya fiqhi ndivyo vinavyotaja masailul qubur. Vitabu vya tauhidi vataja yale mambo mangapi? Yale matatu: dhatullahi, dhatur rusuli, al-umuru as-sam'iyat. Limefahamika hilo suala? Tuende mbele. Tayeb. Suala la nne ndilo ambalo naona tutakoma nalo, kisha tuende katika ile pointi yetu ya nyuma, kwa sababu na suala la tano nalo lataka utulivu kidogo. Suala la nne, ma hiya kalimatu tauhidi? Kama tushasoma huko nyuma ilmu ya tauhidi yafundisha nini, na nyuma yake tumesoma imani yako itakuwa na nguvu vipi. Sasa kilma gani mtu akikisema tutamwambia wewe tayari ushakuwa na tauhidi, hata kama bado hatujamfundisha tauhidi yenyewe, lakini tayari tauhidi yeye anayo kwa kukisema hicho kilma. Kilichobakia kwake niende akasome sasa ile ilmu tauhid, ajue kwa undani zaidi, lakini tauhidi tayari anayo ama hana? Anayo. Ma hiya kalimatu tauhidi, ni kipi kilma cha nini hicho cha tauhidi? Kalimatu tauhidi, kilma cha tauhidi, hiya la ilaha illa Allah, ni hicho tu. Mtu akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo tayari ni muwahhid, huyo tayari ni muwahhid, tayari ni Muislamu, tayari haki zako wewe yeye pia anazo, wala hujaamrishwa kufungua vifua vya watu uanze kumwambia sema ukweli wewe. Wewe sema la ilaha illallah kwa sababu gani? Wewe sije ikawa umeona hapa leo kuna bahasha za toka, wewe ndio kuja kujifanya ashhadu an la ilaha illallah ili na wewe upate nini? Bahasha. Sema ukweli. Hayo si kazi yako. Maadam amesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ni muwahhid huyo tayari. Mwanaelewa mashekhe? Kalimatu tauhidi ni kalima moja tu. Ni kalima gani hiyo? La ilaha illa Allah. Hiyo ndio kalimatu tauhid. Katika baadhi ya hadithi zilizo sahihi, yule sahaba mmoja alipokuwa akimfukuza kwa silaha katika vita mmoja katika makafiri, mpaka alipomfikia karibu tayari kummaliza, na yule hana namna ya kukimbia, yani ndo atulie amalizwe, akasema kalimatu tauhid, akasema la ilaha illa Allah. Yule akaona ameisema kwa kuogopa upanga tu, akamkata hivyo hivyo. Wakati ule ameshasema kalimatu tauhid, akamkata hivyo hivyo, akammaliza. Walipokwenda kwa Mtume, wakati Mtume yuelezwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume ilipofika habari hii alikasirika, alikasirika Mtume. Yule bwana ikamwambia Mtume, ya Rasulullah. Mtume amuuliza, akataltahu ba'da an qalaha, umemuua baada ya kuisema hiyo kalima, kalimatu tauhid. Wamuua mtu wewe alosema la ilaha illa Allah, akataltahu ba'da an qalaha.
Ule mtu ikamwambia Mtume, ya Rasulullah, amesema kwa ajili ya kuogopa upanga tu. Mtume ikawa muuliza, hal shaqaqta sadrahu, ulimpasua kifua ukamwangalia ndani ukaona kwamba amesema kwa kuogopa nini? Wakati dhahiru alqadhiya ni kwamba amesema kwa kuogopa nini? Upanga. Lakini Mtume atoa somo, hata kama wamuona mtu live live amesema kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, ameisema kwa malengo yake, hata kama wamuona live live, si jukumu lako kumjaji, si jukumu lako kumjadili. Tayari huyo ashasema kalima ya nini? Ya tauhid, huruhusiwi kumjaji wala kufanya lolote. Huyo amemuua Mtume akawa mkali. Yule sahaba asema mpaka nilitamani siku hiyo ardhi ingelipasuka inimeze, au nilitamani siku hiyo yani kwa ile hali nilitamani mambo. Mtume amekasirika, kwa nini umuue mtu baada ya huyo mtu kusema nini? La ilaha illa Allah. Na ndio maana ukaona sisi hakuna kitu kizito kwetu kama kumtoa mtu katika Uislamu baada ya kwamba ashafanya nini? Shaingia. Tuna uhakika naye ni Muislamu, tuna uhakika naye yuwasali, tuna uhakika naye amesema la ilaha illa Allah. Kwa nini tumwambie wewe ni kafiri? Kwa nini tumkufurishe wakati twamuona akienda msikitini, twamuona akiswali, twamuona akifanya nini, akifunga? Kwa nini tumwambie wewe ni kafiri? Kwa sababu tu sisi na yeye kuna mtizamo tumetofautiana? La, sisi mlango huu wa kukufurisha mtu si wetu kabisa. Ingawaja wale wengine huona mlango mwepesi. Hata kama wewe waswali, wafunga, maadamu wewe una kitu fulani wafanya, atasema mbele za watu wewe nani? Wewe kafiri. Na ukiangalia kitu chenyewe ni kitu tu ambacho ni tofauti ya uelewa tu. Tuelewana mashekhe? Mimi kama kuna watu ambao huwa nawasikitikia ni wale wenye kucomment katika mitandao. Hawa watu wamche Allah sana. Ona watu wenye kucommentia video za sijui kama ni YouTube, kukomentia video kama ni za Facebook, kukomentia video kama ni za TikTok. Hawa wanao comment hawa wamche Allah sana, kwa sababu mtu amenyweshwa kama vile ukichukua ile gari yako ukienda nayo kituo cha mafuta, ikanyweshwa mafuta ndo ikaweza kuenda. Wamenyweshwa ndo maana wakaweza kutukana mtu, kwa sababu tu shekhe huyu amesema kitu tofauti na mimi shekhe wangu alivyosema, tofauti na nilivyonyweshwa. Bas aweza katika kucomment akaona ni rahisi tu akwambie kwendeni huko makafiri nyinyi. Yani ameona ni rahisi tu kucomment hivyo, aona si lolote. Ha, basi sawa, kuna kiyama, kuna nini hicho, utakwenda kuizungumzia hii comment, utakwenda kuizungumzia. Nafuu ni ule ambaye angalau kidogo ankutukana, kudaiana matusi siku ya kiyama ni kitu tayari chajulikana hicho. Ataduruna manil muflis, si ndio hivyo? Mtu aliofilisika kama mjua ni yule atakuja aliswali amfunga na nini, ni hadithi ya Mtume, si ndio hivyo? Mara atakupelekwa peponi, ambiwa ngojea, ulimtukana huyu, walotukanwa waje wachukue thawabu zake, mwisho mtu afilisike. Kwa hiyo afadhali hawa wenye kutukana kidogo, labda siku ya kiyama waweza sema wewe ulinitukana wewe, lakini nimekusamehe. Huenda hawa wenye kukufurisha hawa watajitetea vipi hapa? Utamsamehe vipi mtu aliyokukufurisha wewe baada ya kwamba mimi mathalan mimi ni imamu wa msikiti hasa, hata si msikiti, imamu wa misikiti, alafu baada ya hapo, kwa sababu ni kitu tumetofautiana, hata si kitu mujmaun alayhi ambacho wanazuoni wote wamekubaliana, la, ni kitu tofauti ya mtazamo tu, tayari wamwambia mtu wewe nani, wewe kafiri. Huo mlango uogopeni, hamuna ruhusa ya kuingia mlango huo. Simkufurishe mtu, sawa sawa, usifanye nini? Simkufurishe mtu, mwache yeye akukufurishe wewe, atajipanga yeye. Sasa kwa wale wenye kucomment watahadhari sana. Sasa kalima ya tauhidi ni gani? Ni la ilaha illa Allah. Dalili ya kwamba kalima ya tauhidi ni hiyo ni ipi? Lima, kwa yale ambayo jaa, yamekuja, Fi kitabi rabbina, katika kitabu cha Mola wetu tabaraka wa taala. Ni yapi hayo yaliyokuja? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ndio maana tukaambiwa kalima ya tauhid ni hiyo. Fa'lam, jua, manake jifundishe, kisha ndio ufanye nini? Ujue. Ta'allam thumma i'lam, ujue nini? Annahu la ilaha illa Allah. Aya iko suratu Muhammad. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba kalimatu tauhid ni la ilaha illa Allah. Wa qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamu ina kasra. Wa qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, nipigane na watu, hatta yashhadu, mpaka washuhudie, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani huyo? Wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa in qaluha, watakaposema kalima hiyo, hicho kilma hicho ambacho ni hapo nyuma, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa in qaluha, watakaposema kalima hiyo, asamu minni, watahifadhi kutokamana na mimi, dimaahum, watahifadhi nini hizo? Damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko juu ya nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu akishasema wewe na yeye hamufai tena kuudhiana kwa namna yoyote, asamu minni dimaahum wa amwalahum wa illa bihaqiha. Mtu akisema kalima tauhid lazima uwe na makini naye, kwa sababu ni Muislamu mwenzako. Hisabu zetu tutakwenda kupigiwa na nani? Mwenyezi Mungu. Usijiweke position ya judge, wewe kazi yako ni kujaji watu. Sote tutakwenda hesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii umirtu an uqatila nnasa yatilia nguvu pia kwamba kalima ya tauhidi ni gani hiyo? La ilaha illa Allah. Lakini hadithi hii ina maneno, hadithi hii ina mazungumzo ambayo nimeandaa, lakini naona wakati hauwezi kunikubalia. Maneno yenyewe yahusu nini? Yahusu je, hadithi hii yaelekeza kwamba tupigane na watu? Hadithi hii wako baadhi ya watu ambao huitumia kuashiria kwamba dini ya vita. Hadithi yasema nimeamrishwa nipigane na watu mpaka waseme. Kwa hiyo ni vita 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 mpaka watakaposema ndo vimeisha. Je, hadithi inao mtazamo huo kweli? Hayo ni marefu sana. Tuna nukta hapa tumeziandaa zaidi ya nukta 7 za kuzungumzia kuhusiana na hadithi hii na ina mwelekeo gani hadithi hii, lakini kwa leo itatubidi tuiwache. Lakini ufupi wa maneno ni kwamba hadithi haielekezi mwelekeo huo, bali ina mazungumzo yake mengine. Ila kwa sasa tutakachokichukua ni gani? Ni kwamba hadithi hii ilikuwa yatilia nguvu kwamba kalima ya tauhid ni gani hiyo? La ilaha illa Allah. Na hadithi ni sahihi, Sahihu al-Bukhari iko, Sahihu Muslim zimeandikwa pale. Wa ilmu tauhidi, na elimu ya tauhidi, mutakhassisun, ni yenye kuhusika, fi dirasati kalimati tauhid, katika kusoma kilima cha nini hicho ambacho kilima cha tauhid ni gani? La ilaha illa Allah. Ilmu ya tauhidi ni mahsusi ya kukisoma kilima hicho. Kufikia hapo tutaweka kikomo katika darsa yetu ya leo, ili tutakapokuja mbele tuanze hilo swali la tano. Hata mkiliangalia swali la tano lenyewe kabla liulizwe limewekewa heading, wakati maswali yote hayakuwekewa heading. Swali la nne liko tu limeanza juu yake halina heading. Swali la tatu liko tu juu yake halina heading, ila hili kabla ya swali kuna heading, hukmu taqsimi ilmi tauhidi. Kwa hiyo inshallah tutakomea hapo, tukija tutaanza swala hilo hukmu taksimi ilmi tauhid. Tayib, katika dakika chache ambazo zimebaki Itatubidi tugusie japo vitabu viwili katika masala yetu ya nyuma kuthibitisha kwamba wanazuoni wetu wa Ahlus Sunnati wal Jamaa kwao wao nususu sifati ni katika nini hizo? Mutashabihat, wala si katika nini? Muhkamat. Na hapa kila mmoja ashike kalamu yake apate kunukuu kwa faida yake. Andika kitabu cha kwanza, kitabu kinachoitwa Tafsirul Quran ya kwa ufupi Abul Mudhaffar As-Sam'ani Ash-Shafi'i. Tafsirul Quran ya Abul Mudhaffar, jina lake lina urefu, Abul Mudhaffar Mansur bin Muhammad bin Abdul Jabbar As-Sam'ani Al-Harawi, lakini kwa ufupi tu Tafsirul Quran ya Al-Imam As-Sam'ani. Ukichukua hii Tafsirul Quran yake ukisoma ndani katika Suratu Qaf aya ya 30 inaosema yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Katika kuielezea hii aya maneno yake aliyoandika ni haya, asema mshanukuu kitabu, haya mengine mtayaona mukisha pata hicho kitabu. La tazalu jahannama taqulu, hautoacha kuwa moto. Mtume asema sasa katika hadithi, katika kuisherehesha hiyo yauma naqulu li jahannam, akaweka hii hadithi. Mtume amesema hivi, la tazalu jahannama taqulu hal, la tazalu jahannamu taqulu hal min mazid, hautoacha kuwa moto wa jahannam ukisema hal min mazid, hatta yadaa aljabbaru fiha qadamahu, mpaka Mwenyezi Mungu ataweka ndani ya huo moto qadamahu. Katika asma mumesoma qadamu ni nini? Nyayo. Na kwa wale ndugu zetu ambao wamekuja na tauhidul asma'i wasifati wakachukulia nususi hizi za sifa ni katika nini? Muhkamat. Wakifika hapa hatta yadaa aljabbaru fiha qadamahu, moja kwa moja kwa wao wanaitakidi Mungu ana nyayo, kwa sababu hadithi imesema moto wa jahannamu itakuwa waita watu mpaka Mungu ataika nyayo yake. Sasa huyu mwanachuoni aelezea kwamba la, haya masala ya kueleza sifa za Allah kama masala hayo ya unyayo, masala ya mguu, masala ya mkono, masala ya macho au vitendo vya Allah, masala ya kwenda, kurudi, kupanda, kushuka na masala kama hayo, huyo anasema wa hadha alkhabaru min almutashabihat, au kwa lugha nzuri wal khabaru min almutashabih. Mwanachuoni hapo ameandika hivyo. Hii hadithi ni katika nini hizo? Mutashabih. Huu ni mfano wa kwanza. Sawa sawa, kwamba wanazuoni wetu waitakidi kwamba nususu sifati ni katika nini? Mutashabihat. Akikwambia ni katika mutashabihat, nini maana yake? Ni kwamba unapofika katika hadithi kama hii kwamba Mwenyezi Mungu kila akiuuliza moto umejaa, moto amwambia nini? Ongeza, umejaa, mpaka Mungu ataweka kadamahu. Kwetu sisi haitupelekei kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana nyayo. Kwa mawahabi yawapelekea kuitakidi kwamba Mungu ana nini? Ana nyayo. Watakwambia tu si kama nyayo ya binadamu. Na juzi tulizungumza, haina haja kusema si kama nyayo ya binadamu, kwa sababu tangu mwanzo si kama nyayo ya binadamu. Hata mimi nina nyayo na si kama nyayo ya binadamu wengine. Ndivyo ama sivyo? Nyayo yangu haifanani na nyayo ya mtu yoyote hapa, na kila kiumbe kina nyayo, haifanani na nyayo ya mwingine. Kwa hiyo unapotwambia ana nyayo lakini haifanani na nyayo, sisi hatuna haja na hii haifanani. Tunataka hapa mwanzo umetuambia nini? Ana. Hiyo ana ndio tukakwambia wewe ni katika nani hao? Mujassima, wewe wampa Mungu umbile. Tumenukuu kitabu hicho. Haya, nukuu kitabu cha pili, Umdatul Qari, ambayo hii ni sharhi ya Sahihi al-Bukhari.
Ya al-Imamu al-Aini, Umdatul Qari bi sharhi Sahih al-Bukhari lil-Aini ya al-Imamu al-Aini. Na hao majina wanazuoni na ataja kwa ufupi. Al-Imamu al-Aini huyu alikuwa Hanafiyul madhhab, yule tulomtaja nyuma sasa hivi alikuwa ni Shafi'iyul madhhab, huyu alikuwa ni Hanafiyul madhhab. Ukichukua Umdatul Qari bi sharhi Sahih al-Bukhari ya al-Imamu al-Aini, ukaenda katika masala aliyokuwa akizungumzia masala ya yanzil, utaona hapo ukienda akaeleza, kisha mwisho mahali ninapopataka kwa ufupi, time zisimalizike kabisa, akasema wa hadha, haya masala Mungu kushuka si ni katika vitendo vya Allah. Manake tunapozungumza mikono, macho, ile ni ile dhatullah. Tunapozungumzia kupanda, kushuka, hizo ni katika afaalullah. Sasa katika kueleza ile hadithi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala hina sijui yadhhabu thuluthu al-layli al-akhir ila as-samai ad-dunya fayaqulu hal min mustaghfirin faaghfira lahu, hadithi ile maarufu. Asema haya masala ya kushuka ambayo ni moja katika sifa za nani? Mwenyezi Mungu. Haya masala ya kushuka amesema min babil mutashabihat, ni katika mlango wa nini huo? Kushuka ni sifa miongoni mwa sifa za nani? Kwetu sisi hatuitaki, haitupelekei kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hufanya nini? Kushuka. Ibn Taymiyyah alipokuwa akizungumzia masala, akizungumzia hadithi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya, alikuwa yuko katika mimbar. Sawa sawa. Haya ninayozungumza yamezungumzwa na Al-Faqihul Hisni katika baadhi ya kitabu ambacho nilikuwa nikikikusanya, sikukimaliza, lakini ninacho, hata kiliwahi kusomeshwa hapa wakati fulani. Asema wakati akizungumzia hadithi alikuwa juu ya mimbar kwamba Mwenyezi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, Mungu yuashuka. Kisha Ibn Taymiyyah akasema hivi, kanuzuli hadha, kama hivi nshukavyo mimi. Kisha akashuka stea mbili tatu za mimbar, tap tap tap, yani kwamba mukisikia Mungu yuashuka, yashuka hivi. Sema kama nshukavyo mimi, akashuka pap. Walioko msikitini wote wakamwinukia wakampiga na viatu. Utatuambia vipi Mwenyezi Mungu yuashuka kama ushukavyo wewe? Pigwa na viatu, na ikawa ni moja katika asbabu ambazo zilipelekea pia kati ya jela, kwa sababu mashallah alikuwa na bahati sana ya kufungwa jela kwa fatwa zake ambazo hazina kitwa wala hazina miguu. Haya, tumalizie kitabu cha mwisho au tukomee hapo, viko vingi, tukomee hapo. Siku nyingine ikihitajika ama mkitaka nyinyi madrasa tutawapatia. Naona wakati kumebakia dakika 9 adhana mpaka swala. Kuna bwana mmoja tulikuwa tutaka tumzungumzie kidogo, tuifunge darsa yetu. Darsa yetu ya kwanza, kama mtakumbuka, tulikuwa tukizungumza tukataja masala ya makaburi, kwamba kuna watu huko nje wawaenezea watu kashfa ya kuwa sisi ni ubadul qubur, kwa neno hilo hilo kabisa, ubadul qubur, wenye kuabudu nini hayo makaburi. Kuna bwana mmoja tukamjibu, tukamwambia ya kwamba sisi twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaposema hatutaki umoja feki, kwa sababu mimi nikiwa na shida namuomba Allah, wewe ukiwa na shida waomba maiti. Tukathibitisha ya kwamba sisi hatuna hiyo time ya kwenda kuomba nini maiti. Sisi tuna time ya kumwomba nani? Wala hatuna ushirikina huo wa kuomba maiti au kuomba kaburi. Sisi tumuomba nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata nyinyi niliwauliza madrasa hapa mwasoma, ipo siku mulifundishwa ya kwamba jamanini tuabuduni kaburi? Iko siku mulifundishwa hivyo? Au iko siku mliwasikia tu walimu zenu wakisema? Kwa sababu ili mwalimu awe na itikadi Kufanya bidii ile itikadi aingize kwa nani? Kwa mwanafunzi. Iko siku labda mliwasikia wakisema, nyinyi msiabudu makaburi, tuachieni sisi tu tutayaabudu. Kwa siku mlisikia labda maneno kama hayo? Au sikuabudu kaburi, kumuomba maiti. Iko siku muliwahi kusikia nyinyi yoyote katika walimu yuwafundisha madarasa hapa kwetu Markazu Salihin kwamba jamanini tuwaombeni kina nani hao maiti? Iko nauliza nyinyi wana markazi, sisikii sauti? Hakuna. Haya, na haitokuweko kwa sababu sisi twamuomba Mwenyezi Mungu na hatuabudu kaburi, lakini wana lazima kwamba sisi tuwe tuabudu makaburi. Mimi sijui wafaidika nini wao wakilazimisha hivyo. Sasa kilichonishangaza ambacho ndo nilikuwa nataka nikizungumze, baada ya ile klipu tuloitoa, huyo mtu Ijumaa hii iliyopita, ambayo kesho ni Alhamisi, kesho kutwa ni Ijumaa, hii Ijumaa tuloiswali hini, amesimama tena akazungumza mbele za watu tena kwamba sisi tuomba maiti, sisi tuomba, na si mwanzo kuyazungumza hayo, kwa sababu hana ilmu ya kufunza. Akipanda mimbara azungumzeni, akipanda mimbara atoe mawaidha gani ili watu wamuone amesoma? Ni azungumzeni? Hana cha kuzungumza. Ni lazima iwe masala waabudu makaburi wale, hatutaki umoja na wao. Amerudi akazungumza tena hivi juzi. Wallahi mimi nampa challenge hapa leo, kama ni mkweli atuletee kitabu miongoni mwa vitabu vya mashehe zetu kinachofundisha kwamba jamanini, nendeni mkaabudu nini na nendeni mkamuombe nani maiti. Nataka nieleweke vizuri hapa. Alete kitabu, sijasema alete clip ya video, si mwanaelewa? Sijasema alete clip ya nini ya video. Alete kitabu. Hatutaki maneno ya kwenye klipu, sijui angalieni huyu hapa yapapasa kaburi, sijui ni wewe wapapasa kaburi ndo kuabudu? Hapapasi vichwa watoto wake yaabudu? Yaani utapata kujua kwamba haya ni masala tu ya propaganda. Sisi tunachokitaka ni alete maandishi kwenye kitabu cha mwanachuoni wetu, nieleweke hapa, si video clip wala si maneno ya mwanachuoni wao. Akatwambia Uthaymeen amesema, Bin Baz amesema, sijui nani Munjid amesema. Kwa sababu hawa wanazuoni wao kama wao tu wote. Tunataka maneno ya mwanachuoni wetu. Sisi tuabudu makaburi, sisi tuomba maiti, si lazima iwe wanazuoni wanatufundisha hivyo. Tuletee maneno ya hao wanazuoni wetu wanaotuambia kwamba nendeni mkaabudu nini, nendeni mkaombe nani. Wallahi haleti, haleti. Na hii klipu itamfikia na haleti, atanyamaza kana kwamba hakuiona, lakini ataiona na haleti, kwa sababu hakuna mwanachuoni wetu anayefundisha ama anaeleza hayo, nendeni mkaabudu kaburi, nendeni mkaombe maiti. Ni propaganda zimetengezwa kwa sababu sisi huenda kuwafanyia ziara wanazuoni wetu. Katika kuwafanyia ziara ndio kukatengenezwa propaganda, kwa kuwa tukifika tutawaombea Mwenyezi Mungu na pia tutawassal kwa Mwenyezi Mungu, katengenezwa propaganda, ha waabudu, angalieni clip, angalieni clip. Sasa hatutaki clip, tunataka maneno ya nani? Ya mwanachuoni wetu kwenye kitabu. Twambie, nenda kitabu fulani kilichotungwa na mwanachuoni wenu fulani, kilichochapishwa mahala fulani, ukurasa namba kadhaa, soma hapo utaona birri. Hapa ndo utajua kuwa ni urongo na ni ubaranganya mtupu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, tusihadawe wala tusidanganywe. Hakuna aabudue kaburi wala hakuna ombaye nani maiti, hatuna uendazimu. Sasa itakuwa tumwabudu Allah ya kazi gani basi kama tuna vitu vingine? Tuna haja gani basi tena?
Lakini kutaka kuwaaminisha watu kwamba hawa wanaokwenda makaburini, makaburini tutaenda kuwazuru mashekhe zetu, tutawazuru kwa sababu hadithi ya Mtume imetufundisha ikatuambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha. Kama kuna watu wafanya mambo ya munkar kwenye ziara, tutawakanya, alafu tutaendelea kufanya nini? Kuzuru makaburi, lakini hatutoacha kisa na sababu. Kuna watu wasema, kuna watu wasema, na haya tutayazungumza mara kwa mara kwa sababu ni urongo. Hakuna hata mtu mmoja ambaye afanya nini, yuabudu kaburi, wala hakuna mtu ambaye yaomba nani, yaomba maiti. Hayuko huyo mtu katika safu yetu, na akipatikana yeye aseme ni safu gani, lakini si katika watu wa twarika, twarika yoyote si katika safu yetu. Inshallah taala, nilikuwa nataka haya maneno niyaseme ili yamfikie hii challenge, kama kweli yeye aitoe, aeleze kitabu gani cha mwanachuoni gani. Inshallah, mpaka hapa tutakoma. Tutakapokuja tutaanza suala la tano, hukmu taqsimi ilmi tauhidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaadhini na moja kwa moja tutafanya nini? Tutakimu, tutaswali. Wassalamu alaikum.